Elfu ya waandamanaji nchini Sri Lanka wamevunja vizuizi vya polisi na kuvamia makazi ya rais na ofisi iliyo karibu katika mojawapo ya maandamano makubwa ya kuipinga serikali katika nchi hiyo iliyokumbwa na mgogoro mwaka huu. Waandamanaji hao wengi wakiwa wamevalia nguo nyeusi na kushikilia bendera za Sri Lanka walivamia makazi ya Rais Gotabaya Rajapaksa katika mji mkuu Colombo, television ya Al Jazeera ilionyesha. Kupitia live streaming ya kwenye mtandao wa Facebook kutoka ndani ya nyumba ya rais, ulionyesha mamia ya waandamanaji wakiingia kwenye vyumba na korido, wakipiga kelele dhidi ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 73. Picha za waandamanaji wakiwa wamesimama na wengine wakioga kwenye SWIMMING POOL ndani ya nyumba ya rais zilisambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mamia pia walizunguka kwenye uwanja wa nje ya jengo la enzi ya ukoloni lililosafishwa kwa rangi nyeupe. Hakuna maafisa wa usalama walioonekana. Video hizo zilionyesha maelfu ya waandamanaji pia walivunja milango ya sekretariat ya rais na wizara ya fedha. Wanajeshi na polisi katika maeneo yote mawili hawakuweza kuzuia umati huo, huku wakiimba nyimbo za kumtaka Rajapaksa aondoke madarakani. Ripoti zilisema hapo awali wanajeshi walifyatua risasi hewani kuzuia umati wa watu wenye hasira kuvamia ikulu ya rais na kuongeza kuwa rais amehamishwa hadi eneo salama lakini lisizojulikana.